Na tuanzie huko mkoani Arusha ambapo mkoa huo umepiga marufuku tabia iliyozuka ya baadhi ya vijana kuwauzia nafasi watu wanaojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa mtindo uliobatizwa jina la kuuza ploti. Mtindo huo umezuka na kuwa sehemu ya kujipatia kipato kwa baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakiwahi foleni katika vituo vya kujiandikishia na baadaye nafasi hizo kuwauzia watu waliochelewa ambapo hawataki kukaa muda mrefu kwenye foleni hizo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Ramadhani Mvungi kutoka mkoani Arusha.
Pale anasema amekuzia poti, marufuku, hakuna. Hatuuzi viwanja hapa. Na tutaweka ulinzi mzuri kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri.
Akizungumza na wananchi wa kata ya Sekei waliojitokeza katika zoezi la uandikishaji kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, mkuu wa mkoa wa Arusha Daudi Ntibenda amepiga marufuku tabia hiyo baada ya kubainika kwa vijana wanaokesha katika vituo vya uandikishaji wakiwahi nafasi kwa ajili ya kuwauzia watu wengine.
Tunao vijana ambao wameanza utapeli wa kuuza ardhi, wanasema ni ardhi. Wao wanasema wanauza plot. Plot ina maana kijana anakuja analala, anapanga mawe matano, ana uhakika kesho atamuuzia mwananchi anayekuja kujiandikisha kwa kuondoa jiwe na kumruhusu yeye asimame alipopanga jiwe, anasema amemuuzia plot. Hii nimepiga marufuku na wote hawa naagiza chombo cha dola cha polisi kikamate mmoja baada ya mwingine na wananchi wawe wazi.
Katika zoezi hilo la awamu ya pili linalojumuisha kata 6 kati ya 25 za jiji la Arusha, baadhi ya wananchi waliojitokeza kujiandikisha kwa upande wao wamelalamikia kasi ndogo ya uandikishaji, huku mkurugenzi wa jiji hilo Juma Idi akibainisha kwamba jumla ya mashine 130 zimekwisha pelekwa katika vituo vilivyotengwa kwa ajili ya kukamilisha zoezi hilo kwa muda uliopangwa.
Ila kuna matatizo makubwa sana kwa sababu mtu mmoja anaweza akachukua zaidi ya nusu saa, na hivi mimi ndo wa kwanza, na muda tulioambiwa ni saa 2, lakini mimi ndo mtu wa kwanza katika watu waliojiandikisha.
Tumeambiwa tuje muda wa kawaida tu saa 2, lakini kutokana na msongamano watu wamewahi mapema, wamekuja viongozi wamekuja saa 2, wametoa utaratibu mwingine ambao ni tofauti.
Wa kata hizi sita za Sekei, Sakina, Elerai, Unga Limited, Olmoti na Olasiti wajitokeze kwa wingi katika hizi siku 7, kwa sababu hakutakuwa tena na muda wa nyongeza kama ilivyokuwa kwenye zile kata zingine.
Taarifa kutoka ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Arusha lenye kata 25 na mitaa 154, hadi kufikia sasa jumla ya watu 85,234 wamekwisha andikishwa, ambapo kwa mujibu wa ratiba zoezi la uandikishaji mkoani hapa linatarajiwa kuhitimishwa Julai 19 mwaka huu, ambapo Watanzania watapata fursa ya kuchagua viongozi wanaowataka katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Mimi ni Ramadhani Mvungi, Star TV, Arusha.